Kupaka blichi alafu mguuni hamna.
Makocha watatu na ikawa kwenye performance ile haipo, haipo,
Hao ni matumizi mabaya ya blichi. Tuachia kina sijui
Kina
haipo.
unaelewana.
Pacome.
Tuachia kina Pacome.
Na Aziz Ki naye akaingia mule.
Kama ipo mniambie kama ipo mlishaishuhudia mniambie, haipo.
Si unaona sasa hivi Aziz Ki leo ndo kawaonyesha sasa. Na leo niwaambieni, leo ni siku ya Aziz Ki Day au ni usiku wa Aziz Ki.
Ni Yanga peke yake ambayo imefanya rotation ya makocha watatu na ikabaki kuwa kwenye
Sijui unaelewana.
Usiku
ubora ambao tena wa kutisha zaidi.
Leo ni usiku wa Aziz Ki. Bwana, watoto wa Mudi waambieni, yaani mtu mzima atambe na mtoto naye utambe.
Tulitegemea tunafanya rotation tatu za makocha na leo tunakuja kumkuta mtu nani?
Kwanza mtoto nitakuwa na mkubwa anapotamba, mtoto kaa pembeni kwenye msafara wa mamba yu na wewe kikenge.
Tulitegemea haipo. Kwa hiyo unakuja kujua kwamba Yanga wamefanya usajili bora kuliko usajili wa msimu yote.
Kwa mtoto wa Mudi mwambieni akacheza na kochezaga. Juma ngapi?
akacheze.
Anakochezaga mimi Jumapili ni Msauzi.
Ngoja niwaulize,
Sijui unaelewana? Mimi Jumapili ni Msauzi.
Atoka lini mzee Utopolo South Africa bana?
Mi babu yangu ametokea Sauzi kule, yule mwendi wangu yule chifu Adam Sapi Mkwawa ametokea Sauzi kule.
labda ningependa nijue hilo swala mliouliza, yuko nafasi ya ngapi kwenye ligi?
Sasa ndugu zangu mimi nitawatengaje? Kwa tarehe ngapi? Wana tarehe 20. Na watakia kila laheri wa Sauzi wenzangu.
Nafasi ya pili. Nataka nimwambie huyo anayezungumza, muulize tarehe 8 sababu iliyomfanya kimbia ni sababu gani?
Waniulie jitu mimi tano. Wakija hapa wanaenda kwao tano. Biashara imeishia hapo. Mtoto Mudi aende wapi?
Kwa kuanzia leo mzee Utopolo jitu la South Africa.
Mmenielewa? Anayeuliza hilo swali muulize tarehe 8 sababu iliyofanya ukimbia hawa wachezaji ni kitu gani?
Mimi bwana ni jitu mtumba kutoka South Africa kwa Madiba mimi. Mtoto wa Mudi yule. Sasa watoto wa Mudi najua wanadekezwa sana kwenye ligi kuu, hataki kucheza.
Wanajua moto wa Yanga. That's why ninaamini wametangulia nusu fainali, si kweli?
Itakuwa cheza kesho mza siku linadekezwa. Sasa waandishi wa habari mimi najua nyinyi mtawasindikiza wanapokwenda South huko.
Na sisi tumewafuata nusu fainali.
Najua mtakwenda uwanja wa ndege pale.
Amini fainali hatuwezi kukutana nao.
Sasa basi mnapokwenda uwanja wa ndege najua litapitia uwanja.
Wanakimbia. Wazee wa kukimbia wanakimbia.
Sasa wakati siku wa kurudi sasa niwaambie niwamegee siri za kwenda kumtafuta mtoto wa Mudi.
Wanakimbia. Na narudia, wanakimbia tena hiyo mechi.
Tumegee siri.
Wakati wa kwenda atapita uwanja wa ndege, wakati wa kurudi ataona aibu baada ya kudufuriwa kule.
Wataachia Singida Black Stars tukutane nao. Hata kubali kukutana tena na Yanga kwa sababu wakikubali
Hatopita uwanja wa ndege. Unajua atapita wapi?
Atapita wapi?
Jitegeni Mbezi kwenye vimbinyiko pale, mtakuta narudi na vimbinyiko pale Mbezi.
kukutana na sisi Yanga FA tunawapiga kichapo cha bahati.
Mimi nakwambia biashara ishaisha mle.
Wakikubali tena wakatuma maombi na kupiga magoti
Mtoto Mudi wapa hapa kambi ya Zamwinga, enda wapi mtoto wa
Mzee
kwamba tunaomba
Mudi?
Utopolo mimi nitakutafuta.
tusamehe kwa kuvunja sheria na kanuni za michezo ile tarehe 8 kichapo cha Simba.
Bwana nitafute mimi rais wa utanikuta nimevimba kama mchereketombo. Biashara ishaisha kwa mtoto wa Mudi.
Hiyo haipo,
Asante.
Hana maajabu.
wataiweka ndio maana.
Sasa yule si wangemleta huku. Bwana sio nani ile? Oh, noma ile.
Sio noma ile.
Noma ile. Itakiwa lenye bango. Sasa tunasubiri wale amalize.